Kinachokufelisha wewe haswa nini? Kwa nini unafeli? Utuonee huruma sisi tunaingia gharama kubwa kukupeleka shule nzuri, tunakulipia kila kitu, unakula, unakunywa shuleni, unapata mahitaji yote, lakini kwenye masomo unafeli. Kinachokufelisha wewe hapo kitu gani? Kinachokufanya wewe unafeli kitu gani? Ndio mimi nachotaka kujua.
Mume wangu, hebu ongea kwanza na mtoto taratibu.
Siwezi kuongea taratibu.
Hebu ngoja kwanza tusikie anataka nini na yeye.
Wewe una uchungu na hela mimi ninazozitoa, ndio maana mimi naumia, kwa sababu mimi ndo nazitafuta kwa shida hizi hela.
Hebu sema unataka nini mwanangu?
We shangazi, kumbe tuko pamoja.
Sio wewe nani mama nani?
Sema. Nisamee mume wangu.
Unajua tunavyoongea taratibu, huyu mtoto ndo anaona kama vile tuko sawa. Sijui unanielewa. Huyu anatakiwa aambiwe kwa ukali ili ajue kwamba sisi hizi hela tunazozitoa kwa sababu ya masomo yake tunaumia.
Mume wangu, hii si mara ya kwanza kuongea. Tunaongea, tumeongea, tumeongea, tumechapa, tumepiga, tumefanya kila njia. Sasa hebu tupo naye hapa. Tuone na yeye anasema ni anataka nini. Aburuze mikokoteni yeye. Auze machungwa yeye. Hebu atuambie na yeye leo anataka nini. Haya, tuambie unataka nini?
Atataka nini? Kichwa kibovu hichi hakina kitu bwana. Ah.
Haya, tuambie unataka nini na wewe. Ili tujue leo msimamo wako upi. Tuache kupiga makelele na kupoteza hela.
Haya mamdogo, wewe mi ngoja tu nikwambie ukweli. Mi nikienda kule shuleni kuna yule mwalimu Ema yule.
Ehe.
Anachapa viboko na yule mwalimu Aideni, wale wote wanakuwaga wananipiga mara vya utoro, siwaelewi, alafu hawafundishi vizuri. Eti wewe mtu tu anawaambia labala tu sijui nini nini, haelezei, haandiki, anatupa tu manotisi, mkaandikie nyumbani. Mimi nikapata wazo, nikaona na ile hela mnaotuma tuisheni ile. Walimu wale tukifika tuisheni kule tunacheza mipira, tunaruka ruka ile. Kwa nikaona kama mtaweza ba mdogo, mnisaidie tuwe tunaleta hapa hapa mwalimu madam ananifundisha.
Wewe sikiliza nikwambie. Wewe usichukulie kama sisi hatujasoma. Sijui umenielewa. Sisi tumesoma. Tumesoma vizuri kabisa, tunajua taratibu zote za shule. Wewe kama kweli walimu hawakufundishi vizuri, mbona wenzako wengine wanafaulugi? Ina maana kwenye shule yenu nyinyi hakuna mtu kidogo mwenye akili anayefaulu. Wewe ndo mumu peke yako ndo uelewi kinachofundishwa ama?
Alafu kingine ba mdogo, mi wananionea wivu hadi wale wanaosahihisha mitihani. Zinaenda kule taifa, wakiona mtihani wangu, wakisoma tu jina langu wanaona limekaa kabisa kiofisa. Wakiona Khalist, wanasema Khalist TZ, wanaona limekaa kiofisa, wanakosesha.
Hiyo TZ jina la nani?
Si
Baba yako anaitwa TZ?
hamna
Huo ndo ujinga mmoja wao.
nili
Kumbe tunaongea hapa eti TZ, hilo TZ la baba yako.
Mimi ndo maana mimi nilipinga kabisa, huyu sio mtoto wa kaka, basi tu.
Hey. Hatari.
Kaka kang'ania damu yangu, damu yangu. Haya, shughuli hiyo hapo. Mimi nilikuwa na akili. Darasani nakuwa mtu wa 310 kati ya watu 311.
Mume wangu.
Kaka anakuwa wa mwisho na yeye. Tulikuwa tunaenda vizuri kabisa. Haya, hili toto ambalo hata alielewi kabisa. Bora sisi tunajaza chochote. Tunapata nafasi hizo 310 kati ya watoto 311. Huyu anafeli kabisa. Failure.
Mume wangu. Hebu sasa leo ndo tumemweka chini. Mwanangu, umekosa nini? Huli.
Hmm?
Huli humu ndani.
Hamna.
Unaumiza kichwa kuhusu nini humu ndani? Unatuhudumia sisi au sisi tunakuhudumia wewe? Kwa nini utulizi akili kwenye elimu wewe? Eh? Kwa nini utulizi hichi kichwa chako kwenye elimu?
Katulize.
Yaani nimekaa hapa tumekaa wote mniambia habari za kabisa TZ, hilo TZ la nani?
Si TZ nimefupisha, mi nimefupisha TZ maana yake Talibani.
Mimi mwenyewe naanza kukugeuka.
Ah, sasa sikiliza.
Eh.
Unatia kichefuchefu.
Mke wangu, huyu anataka madam. Huyu anataka madam.
Mm.
Mimi nikuletee madam au unatafuta mwenyewe kwanza?
Hapo mi natakiwa nitafuta ambaye ana level za kunifundisha, mi nawajua.
Tafuta madam, mimi nitamlipa. Ila baba ukifeli hela yangu unarudisha. Unanijua varangati langu. Nikiwaga na hasira unanijua kabisa, naenda nikatafuna hata soli ya kiatu.
Mm.
Sijui unanielewa? Tafuta madam, mlete, mimi nitamlipa hela yake. Ila huyo madam akufundishe vitu vinavyoeleweka na uelewe. Ukifeli unanijua. Unanijua mimi mzee wa Mbwanda kala Mbwanda. Tuonyeshana shughuli humu ndani.
Shida si madam.
Mm.
Kamtafute huyo madam umlete hapa.
Yupo tena leo leo jioni ana waki.
Madam ni wa kike wa kiume? Kama wa kike aje kufundishia hapa nyumbani, hapa hapa. Panatosha hapa. Sio mwende mkafundishane mbali wakati wa kike.
Eh.
Wa kike hapa hapa.
Naja kufundisha siku ambayo mimi siendi kazini, niko nyumbani.
Asa ole wako uanze, oh sielewi, sielewi. Utaona hizo akili zako kama umeziweka kwenye chujio kitu gani umemtaka madam.
Kama hakika ataelewa, ataelewa.
Sawa.
Wakike wanabembelezaga pole jamani we mkaka.
Mimi nikiwepo lakini.
Ananiambia we handsome, nakuwa naelewa masomo. Si umeona kabisa.
Basi sawa, tumemaliza ila nishakupa tahadhari.
Mume wangu hapa hata hamna mtoto, basi tu. Asome tu afanye aende kwao. Ah, nimechoka mimi.
Haya, kaoshe vyombo. Tuongelee mambo ya kuongeza familia, wewe hutaki wadogo zako. Umesikia? Mkazanie mtoto asome. Elimu ni ufunguo wa maisha. Sawa? Nenda kucheza bao.
Haya, baadaye mume wangu.
Poa. Unapita mlango huko? Umesikia?
Mm.
Au.
Haya.
Kwema?
Kwema baba mdogo, shikamoo baba mdogo.
Marhaba.
Mama mdogo shikamoo.
Marahaba,
Salama.
Ndo huyu madam, tuko na madam ndani tunafundishana.
salama vipi hali? Tunashukuru kama zoezi limepatikana.
Haya madam, twende ndani.
Usome sasa huko.
Madamu. Elimu na.
Mume wangu na wewe. He, sasa kinachokuchekesha kitu gani?
Asa elimu? Elimu ndani? Elimu ndani.
Elimu popote.
Popote umefundishwa ndani.
Mbona baba yako amesoma chini ya mwembe? Eh?
Mwembe gani? Wewe Kalisti.
Tulia basi mtoto asome.
Waje wafundishane huku.
Wewe ndo unamchanganya mtoto wewe.
Nimuone madam.
Tulia bwana, mtoto asome. Ah, unaanza kuleta tena mambo yako yananilia hapa saa hizi.
Ila madam naye kajaza. Yaani wewe naye. Mbona amekawia?
Acha watu wafundishane mume wangu.
Wanafundishana mpaka saa hizi ndio elimu gani?
Kwani si ndio tulichokiamua hapa? Si ndio maana tulikaa hapa kunanili?
Madam yeye kanona.
Baba mdogo.
Mwache
Mama mdogo.
Madam.
Haya mama, karibu.
Isabati lini isabati? Kafundishana.
Huyu hajui. Huyu hajui, ananifundisha hati hizi laboratory. Laboratory wakati nimeisoma.
Laboratory, hayo si mambo ya form 1 hayo.
Eti.
Sasa Kalisti mwanangu, kwani unafikiri mwalimu anaanzia wapi? Anaanzia mbali kukukumbusha. Wewe unataka aanzie wapi?
Form 3 anifundishe vya form 1 wakati nishapita.
Hata mtihani, ufanyaji mtihani unakuta maswala ya chekechea mpaka form 4 yapo.
Ni kweli.
Hizo zilikuwa za kizamani, za kizamani ndo walikuwa wanaweka hayo maswali. Sasa hivi ni kidijitali.
Sikiliza, sikiliza. Mwalimu umeingia na madam. Madam ana minyama yake. Madam ametutumka. Madam wapi wapi?
Sasa na unaenda wapi huko? Unaenda wapi huko na kuuliza kwenye maongezi?
Niko hapa.
Huyo madam katutumka kitu gani? Sisi tunaongelea nini hapa?
Mfupa una ulimi.
Ah, tatizo na wewe mume wangu umezidi.
Kwa mmeshindana na madam?
Yule jao huyo.
Si ungeniita mimi?
We ndo usingeelewa kabisa.
Kama umeshindwa umepiga laboratory, mimi ningepiga mase pale mambo yangelevo tu tu.
Na wewe ndo unamlea mwanao.
Sasa sikiliza. Kama mmeshindwana na madam, nakuletea badam.
Huyo ni wa kike.
Huyo ni utajua wewe wa kike.
Mzuri mweupe.
Hana shida, huyo ana rangi ya upepo.
Awe na mwanya.
Kachanganyika kote kote.
Na hilo ndo linalokuponza.
Badam anakuja hapa, huyo nimesoma naye mimi. Anafundisha vizuri na hatumii fimbo.
Alikuwa mrembo kuliko shule yote.
Ana njia mbadala ya kutumia, mwanafunzi unaelewa mwenyewe.
Mwenyewe mnakuwa mnaniletea walimu wakali wakali waje wanipige mwisho.
Badam nampigia.
Ah, kama unataka kubembelezwa, ubebe mgongoni kwa hii elimu ya baba yako sawa.
Mimi napenda walimu wa kike. Wanashikashika wanakukosha.
Inaita. Mwalimu Mawenge. Uko nyumbani hapo? Naomba nikupe dakika 3 tu uje hapa nyumbani kwangu. Kuna mwanafunzi ni mgumu sana kuelewa na wewe, kwa sababu una mbinu za kivita za kijeshi, unaweza ukamfundisha na akafundishika akaeleweka. Tafadhali nakuomba sana. Mpunga wako upo pale pale. Baba. Imeisha hiyo. Anakuja.
Huyo sasa, huyo ndo mwenyewe.
Huyo mtuelewana. Yaani huyo kama wewe yani unavonyoa na nini, alafu ni mwalimu mmoja mzuri sana anafundisha vitu vingi.
Ana mwanya.
Mwanya yeye hana. Labda kwa ndani moja kwa moja kwenye nani karibia ulimi huko. Inawezekana kama mwanya.
Huyo mimi mama mdogo
Mume wangu. Nakuelewa tu hapo hapo. Unajua una maamuzi.
takuwa namuelewa.
Wewe unataka kujifunza nini kikubwa? Biology au chemistry?
Nani ile masemase tunasoma
Ah, bosi.
Mathematics.
Ah, habari yako bwana?
Mtaalamu wa mathematics.
Ah, ndio huyu.
Mbona anajiwe tena?
Eh?
Mbona anajiwe?
Ah, watoto wa sasa kwa hawaelewi. Inabidi mtu uende naye kiugumu gumu hivyo hivyo.
Kwamba
Inabidi tumueleweshe vizuri.
Yaani fimbo hazingii.
Haziingia kule shuleni kule wanakuwa hawaelewi.
Kwa mnatumia mawe sasa hivi.
Tunatumia nguvu za ziada yani.
Mawe. Ah.
Ndio huyo.
Huyu hapa ndo mtoto wangu.
Ah.
Mtoto wa kakaangu huyu.
Ah, sawa sawa.
Anahitaji elimu. Wewe usitumie fimbo, unatumia jiwe.
Anahitaji elimu. Anatumia hili hapa hili.
Umeona huyu ni mwalimu wa kipekee.
Sasa hilo si atanibonda nitakufa hiyo.
Sasa hapo ndo tuone utasoma au utamtaka madam.
Yaani
Utamwambia huyu yumo humo ndani atakuelewa.
Sikiliza mimi.
Humo humo ndani mnakoenda.
Mamdogo nisikilize mimi. Huyu kabisa ukimwangalia hivi nani hizi nywele zake zilivyojikunja na akili yake imepinda, hata nielewesha kwanza anaongea
Huyu
Wewe una shida na shule.
kilafuzi.
wewe. Huyu anajua kufundisha mpaka masomo ya recycle bin, window, propeller shaft.
unajua bosi wangu nisikilize. Yaani unajua watoto wa sasa hivi bila kuenda nao kiugumu wanakuwa hawaelewi. Washazoea kucheza magemu hawa.
Kweli kabisa. Sasa mwalimu usipoteze muda, akamfundishie ndani.
Mjomba mwangalia hajui Kiingereza, hajui
Baba pita ndani babangu.
Kiingereza.
Kiingereza.
Kiingereza mtajua huko huko.
Anaongea kilafuzi.
What is this? What is the program? Where is the Christmas?
Umeona hapo? Umeona? Hiyo sio program.
Unanidharau?
Problem.
Sasa ndio hivyo hivyo. Twende tukafundishane ndani huko.
Unaona hadi nimemvumbua.
Mume wangu huyu
Haya,
Mimi huyu
hataki shule.
ndani.
simtaki.
We kafundishwe. Mawenge mwai.
Twende. Sawa sawa.
We Kalisti wewe.
Mwenye mbona kajifungia sasa huyo?
Ina maana anakataa elimu, si ndio? Hajui ka elimu fungua maisha.
Sasa ngo hapa una mtoto hapa.
Sasa sikiliza.
Hamna mtoto mume wangu.
Mawenge wewe nenda, haina shida. Mimi ndo nimeingia hasara. Wewe nenda, nitakutumia nusu hasara yako.
Ah, utanitumia nusu hasara. Hapo sawa hapo. Ngoja nikaangalia kibarua kingine huko.
Ila safi blaza.
Haina shida, haina shida bosi wangu.
Huo ni ubunifu wa kipekee.
Sawa sawa.
Kuacha fimbo unatumia jiwe.
Sawa, ndio shughuli zangu kaka hizi.
Yaani kama
Ndio maana watu tumesoma.
unauanyoka vile.
Haya baba, kwa heri.
Nikikupa mtoto wangu mwingine nikizaa, umfundishe.
Haina shida, haina shida bosi wangu.
Usimpige na jiwe kichwani.
Sasa mbona ulikuwa unataka mwanangu apigwe na jiwe?
Haya. Si ana akili.
Wewe naye baba wewe.
Anashindwa kufaulu.
Yaani ndo wale wale wa 310 kati ya watoto 311.
Wewe naye pika. Kapike. Haya, kapike.
Nimepata hasara baba na watoto wake.
Kapike nile. Wewe vipi bana?
Haya.
Madam. Ah, unajua navyokupenda. Hebu nichumu kwanza.
Wewe tena mimi
Mimi nakupenda wewe. Na mimi nikuchumu. Mimi naogopa. Fumba macho, fumba macho.
usije tu ukaota, usije tu ukaota, maana wewe bado mwanafunzi.
Nisiwe. Sikiliza sasa. Mimi hapa nishapiga dili ili wewe ukija nyumbani kwetu tunakuwa tunalala. Nimemwambia mjomba wewe ni mwanafunzi.
Mm.
Ati mwanafunzi, wewe ni madamu wangu unanifundisha. Kwa hiyo tukifika pale useme unajua kufundisha maths, biology.
Yeah. Kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Maana yani hapa sasa mi ile hela ya tuition ile utakuwa unachukua tu, yani kama nakulipa kama matumizi ili na wewe uendeshe maisha yako. Alafu baba mdogo yule nikimwambia mimi naelewa, mimi naelewa, anatia hela. Yeye nikimwambia mimi naelewa, naelewa, tia hela. Nichumu tena. Tena naye, haya, fumba, fumba, fumba nikuchumu, fumba, fumba. Tena, tena, tena. Hii ndio ina mkia mrefu.
Nini sasa?
Hii ndio ina mkia mrefu.
Njoo, hii ndio ndicho kinachokufanya unafeli. Kwa hiyo ngoja nikuulize, huyu ndo nani?
Mjomba mdogo. Madam,
Madam. Anakufundisha nini?
tulikuwa tunasoma zile topic za kukazia maneno kwenye sayansi.
Sayansi. Wewe ndo madam.
Mimi ndo madam ndio.
Nani anakulipa ukimfundisha huyu?
Mi kaniambia mjomba wake ndo ananilipa.
Ba mdogo wewe.
Mimi nikulipe masomo ya kubusiana.
Mjomba wake hata hajanibusu, hajaniambia kama anani, mi namfundisha tu huyo.
Si ndio? Wewe unaona mifala. Nimetoka kule nasikiza. Nikasema akina nani? Nakuja hapa nakuta wewe mnabusiana na huyu.
Wewe umesikia
Ba mdogo.
Mjinga mwenzi.
anasema A, E, I.
Nyamaza.
Reproduction.
Hakuna reproduction wala cameraman. Sijui wala production manager. Hakuna hapa. Hapa tunazungumzia masuala ya masomo yako wewe. Imekuwaje umesimama na msichana mnabusiana alafu unataka kunidanganya mimi huyu ndo madam?
Mimi huyu namuelewa ba mdogo, mnataka nifeli, mnataka mimi nifeli, mimi nakwambia huyu ndo madam anafundisha vizuri reproduction nimeielewa.
Hapa ushafeli. Sasa sikiliza. Wewe unamuelewa huyu anafundisha vizuri? Madam, samahani kanifundisha.
Na mimi sitaki kufeli.
Sasa hapo
Sitaki kufeli.